Na mchezo umemalizika, mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao ulikuwa unakutanisha USM Alger dhidi ya Young Africans, mchezo ambao umemalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa bao 1-0 na aggregate ikawa ni 2-2. Tukumbuke mchezo ambao ulimalizika Yanga alipoteza kwa Benjamin Mkapa akiwa na mabao 2-1 na kule ameweza kupata bao 1, kwa hiyo aggregate imekuwa ni bao 2-2, lakini USM Alger wameweza kuchukua ubingwa huu kutokana na faida ya bao la ugenini kutokana na sheria ambazo zipo katika soka letu la Afrika. Haya ni matukio kadhaa ambayo unayaona ya wachezaji wa Young Africans wakiwa wanaenda kuvaa medali zao baada ya mchezo huu kuwa umemalizika na kukosa kombe hili la shirikisho barani Afrika. Na unavyoangalia hapa kikosi kilikuwa kipo kikipewa medali zake, rais wa CAF akiwa anawavalisha wachezaji kadhaa na wengine wakiwa wanaenda kuvalishwa na viongozi wengine ambao wameweza kupanga mstari hapa kwa ajili ya kuweza kutoa medali hizi. Nabi ameweza kupata fursa ya kuweza kuzungumza na rais, na wengi hili tukio linaweza likazua mjadala mkubwa sana katika vyombo vya habari mbalimbali Afrika na hata nchini Tanzania kutokana na matukio kadha wa kadha ambayo yameonekana sio ya kiungwana katika mchezo huu wa fainali ya pili wa Yanga wakiwa ugenini, kama unavyomuona rais hapo akimwangalia kocha Nasreddine Nabi, na katika moment tofauti tofauti ambazo zilikuwa zikiendelea katika uvalishaji wa medali hizo, ni kama hii picha ambayo inafuata hapa, na ukiangalia kocha Nasreddine Nabi na rais wakiwa wanazungumza jambo, na rais akiwa anamwambia kocha Nasreddine Nabi aweze kwenda tu, kwa sababu haya ni mambo ambayo yamekaa zaidi kisheria kutokana na matukio kadha wa kadha ambayo yalikuwa hapo. Nabi inaonekana kwamba hajafurahishwa na vitendo kadha wa kadha ambavyo vimefanyiwa Young Africans katika mchezo huu, na ukija ukiangalia akionyesha ishara ya kidole kwamba kuna jambo ambalo halijakuwa sawa kabisa, akishtaki kwa rais wa CAF. Na matukio ni kadha wa kadha, ukija ukiangalia wachezaji wanapita katika matukio haya, wanaenda kwa rais Engineer Hersi Said, naye akiendelea kuwapongeza wachezaji hawa wa Young Africans katika mchezo ambao wamecheza siku ya leo, ikiwa ni fainali ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika. Juma Shaban alipita mbele ya rais wa CAF akawa amevalishwa medali yake. Na ni kweli ukija ukiangalia katika mchezo huu Young Africans wamejitahidi sana, wameonyesha kiwango ambacho wengi hawakutarajia katika mchezo huu. Wengi walijua kwamba Yanga wanaweza wakapokea mabao mengi sana katika mchezo wa siku ya leo, kama picha hii unayoangalia hapa, kocha Nasreddine Nabi akiwa anapongezana na rais wa Young Africans Engineer Hersi Said. Pembeni huku yupo Wallace Karia, rais wetu wa shirikisho la mpira Tanzania hapa TFF, naye amekuwa ni kiongozi ambaye amehudhuria katika tukio hili la fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hongera kwa Yanga kwa kucheza fainali hii na wameweza kutoka kiume kweli kwa kauli ambayo ipo hivi sasa mjini. Hii ni Mwamba 5 ambayo tulikuwa tupo tukifuatilia matukio kadha wa kadha katika mchezo huu wa kombe la shirikisho barani Afrika, na nikiwa ni fainali kabisa ambapo USM Alger wameweza kuibuka na ushindi wa kuchukua kombe hilo, lakini katika mabao ni aggregate ya 2-2. Lakini kutakuja na chambuzi mbalimbali za mchezo huu ambapo tutakuwa tumesha kuandalia kwa ajili ya matukio kadha wa kadha ambayo yalitokea katika mchezo huu. Lakini yote kwa yote hapo ni matukio ambayo wachezaji wa Young Africans wakiwa wanapewa medali zao baada ya kucheza fainali yao ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kila laheri Young Africans katika michuano ijayo msimu ujao. Tunapozungumza hapa, Yanga ni bingwa wa ligi kuu Tanzania bara na pia anatarajia kwenda kutetea taji la kombe la shirikisho la Azam Sports ambapo atacheza na Azam Football Club. Vile vile ana michezo miwili ya ligi kuu Tanzania bara inamkabili mbeleni, kibarua kizito cha kucheza fainali na kutetea na kuweza kutafuta taji hili la kombe la shirikisho barani Afrika. Wameishia kupiga nalo picha, wengine Akilipita tu akiliangalia kombe hilo. Hii ni Mwamba 5 ambayo ilikuwa inakuweka karibu na habari mbalimbali za kimichezo kutoka Algeria kwenye mchezo huo wa mwisho wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nashukuru sana kwa kuwa nami kwa nyakati zote katika taarifa mbalimbali za kimichezo. Endelea kukaa nasi tu kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Lakini nikukumbushe kwenye mchezo wa siku hii ya leo, Shujaa ni Djigui Diarra ameweza kuokoa mkwaju wa penalty akiokoa Young Africans. Asante, tukutane wakati mwingine tena. Hii ni Mwamba 5.